Naam, kutoka Samburu tuelekee kaunti jirani ya Turkana ambako michezo inatumika kuhimiza utangamano na uwiano kati ya zaidi ya wakimbizi 300,000 wanaopata hifadhi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Wenyeji katika kaunti ya Turkana na wakimbizi hao sasa wanatangamana pamoja kupitia michezo ili kuendeleza amani na umoja. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mwenye umri wa miaka 30 ambaye alizaliwa katika kijiji cha Sud Kivu Uvira katika taifa la kidemokrasia ya Kongo, anasema alikimbilia usalama katika kambi hii ya Kakuma kwa usaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa ya kuwahudumia wakimbizi UNHCR baada ya wazazi wake kuuliwa kikatili.
Zamani ilikuwa na ugumu kusema usahau kile ambacho kilikutokea nyumbani, kwa sababu uhusiano ulikuwa mdogo sana, so kulikuwa tuvita tu hapa na pale kati yetu sisi na host. Lakini baada ya wao kuelewa pia kwamba na sisi ni binadamu, tuna haki ya kuishi kama wao, tuna haki ya kuingiliana, so kukawa kwamba na urafiki wa karibu sana, tunacheza pamoja, tunatembeleana, tuna urafiki wa karibu, so ikatufanya kwamba tujihisi hapa tuko nyumbani.
Utangamano huo umewafanya kuendeleza biashara na wakazi. Wakimbizi wanauza nguo na bidhaa vya vyakula huku wenyeji wakiwauzia makaa.
Inafanya maplayer wa girls wote tuonekane wote tuko kitu kimoja, haina ubaguzi, na pia inasaidia wasichana kuepukana na mambo mengi, kwa sababu kuna mambo mengi ya wasichana wanakuwa wanapoteza maisha kwa haraka, lakini akipitia kwa tizi, nikimweka kwa uwanja, nikimfanyia practice, anakuwa anachoka, akirudi nyumbani ni kuoga, akikula chakula analala.
Ambacho kilikutaniwa toka kitambo ilikuwa kwamba host na refugee wanaishi kama ndugu, wanaishi kama family, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinawakutanisha pamoja. Wanafanya biashara pamoja, au wanaleta biashara yao huku, wananunuliwa na marefugee. Pia marefugee wanatoa biashara yao kambi, wanapeleka kwa host. Hivyo ndo watu wanaishi.
Afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu, Bernard Mogesa, anasema tume hiyo itaendelea kutumia mbinu hiyo kuhamasisha wakimbizi na Wakenya kuhusu umuhimu wa utangamano.
Pia tume imetumia hii nafasi ya kuelimisha jamii umuhimu wa kuishi kwa amani katika region hii kati ya wenyeji na wale ambao tunaita kwa kimombo refugees ama wakimbizi.
Can number rights over rights, whether it's a refugee or a host. So in that we have really embraced rights in terms of education, in terms of faith, in terms of religion. We have really disseminated, and it's now everybody to enjoy his rights, and in case he or she is breached, it is them to share with relevant government agencies for him or her to be supported.
Kwa sasa wana matumaini kwamba mahusiano haya yatakuwa kielelezo cha umoja katika maeneo mengine ya nchi. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Turkana.
Naam, asante sana Elvis kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Turkana. Mtazamaji.